Mpakani Ngomoromo, wakimbizi kutoka Sudan Kusini wanamiminika Uganda. Idadi hiyo imekuwa ikiongezeka kwa miezi miwili mfululizo. Mamlaka za Uganda wamezidiwa na idadi hii iliyopita makadirio yote. Sasa ni kukimbizana na wakati kuhakikisha waliofika wanapewa hifadhi na makazi mapya. Hii ni kambi mpya kabisa ya Palabek. Douglas Asiimwe ni afisa mkuu anayeshughulikia wakimbizi kwenye ofisi ya waziri mkuu.
Of course, we are struggling to manage the humanitarian intervention in this respect because it is straining in terms of social services and the impact is great.
Bila shaka Uganda imeelemewa na mzigo wa wakimbizi. Huduma za jamii zimezidiwa kutokana na uzito huo. Lakini hawa ni ndugu zetu wa Afrika na hatuwezi kuwaacha wakati wako na haja. Wengi wao wana msongo wa mawazo na wote wanahitaji kulindwa.
But of course, we have to admit these are Africans, these are people who are distressed, who are in need of protection.
Wadhifa huu tunautumia tukifuata mkataba wa 1951 unaoomba mataifa kuwapa hifadhi ya wakimbizi.
And a signatory to the UN 1951 UN Refugee Convention, we are obliged to take on these people.
Tunachoomba sasa ni mataifa kutusaidia kukabiliana na idadi hii inayoongezeka kila siku kama njia ya kuchangia katika mzigo huu wa wakimbizi.
And what we call upon is the international community to come in handy and give support in the spirit of burden sharing and the New York declarations on refugees.
Hapa ndani ya kambi, kila unapofika unaona hapa ni eneo ambapo wale wapya, wakimbizi wapya ambao wamefika leo hawajasajiliwa, wanamaliza kusajiliwa kisha waingizwe kwenye kambi hii. Wanafikia 2,000 ambao bado wako katika kituo cha mapokezi. Kitu kimoja ambacho kinafurahisha sana ni kwamba licha ya hali ambayo wakimbizi wanaweza kuwa ndani yake, watoto wadogo wanapofika mahala wanaanza maisha mapya. Utaona watoto hapa tayari wamefika kambini, lakini tayari wameanza mchezo wao. Yaani ni kama sasa wametoka kwenye hali ya vita na wanaanza maisha mapya ya mchezo wa kitoto kama wanavyokuwa. Kwa mtoto sasa labda anaanza maisha mapya, anapumzika kutokana na hali ya hofu na wasiwasi aliokuwa nayo nchini kwao. Wanaopokewa kambini kwanza wanapewa matibabu ya dharura yakiwemo chanjo, kisha wanapewa vifaa vya matumizi ya mwanzo ili kutulia kambini. Huku watoto wakiwa kwenye michezo, wazazi wanaingia kupokea chakula. Maisha ya kambini hutembea polepole sana, hasa ukiwa hujui lini utaondoka kurudi nyumbani. Mzozo wa Sudan Kusini ni mojawapo ya mizozo usioweza kusema ni lini utamalizika. Uganda hadi sasa imepokea zaidi ya 800,000 kutoka nchi hii tu. Kassim Kayira, Azam News, Palabek, karibu na mpaka wa Sudan Kusini na Uganda.